Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nikaweze kukukaribisha wakati huu mpendwa, popote pale ulipo. Nataka nimshukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana amenipa ili nikaweze kukuletea neno la Bwana. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Wakati huu ningependa tukaweze kuangalia neno ambalo linasema kwamba the lust of the flesh. The lust of the flesh. Baadhi ya mambo ambayo yatatuzuia sisi kumwona mfalme. Katika dunia hii kuna mambo mengi ambayo mwanadamu anafanya na mengi hayajatokana na mapenzi ya Mungu. Na mengine kuna uwezekano hayo ndiyo yatakayokuwa kizuizi cha watu wengi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na basi siku hii ya leo ningependa tukaweze kuangalia baadhi ya mambo hayo, na niruhusu tukaingie moja kwa moja katika neno la Bwana katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero 2, nisome mstari mmoja huo wa kwanza, alafu niruke niende mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Petero 2:1, niruke niende 11. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Hayo ni baadhi ya mambo yale ambayo yanapatikana kwa mwili. Na adui wa mwanadamu, kitu cha kwanza ni dunia. Na ndiyo maana yake tunaonywa katika kile kitabu cha waraka wa Yohana tusiipende dunia, kwa sababu dunia ni kitu cha kwanza ambacho ni adui na Mkristiano. Mtu yeyote ambaye anasema Yesu ni Bwana, mtu yeyote ambaye anatamani kufika uzimani, adui wake wa kwanza ni dunia. Adui wa pili ni mwili wake mwenyewe, na adui wa tatu ni mawazo. Hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapa, kwa sababu Petro anasema kwamba wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio. 11. Wapenzi, ziepukeni tamaa za mwili. Ziepukeni tamaa za mwili. Anasemaje? Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri. Wapenzi, hili ni ombi ambalo Petro alikuwa analiomba kwa sababu alijua hii ni shida. Na kwa hiyo Petro anasema kwamba wapenzi, ninawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Petro anatukumbusha ya kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri. Kwa hiyo hii duniani si yetu. Duniani ni kupita, tunapita. Sijui kama umewahi kuwa Nairobi wakati wa jioni, na sana sana wakati kunanyesha, wakati kuna jamu na hakuna magari. Muda umefika wa watu kurudi makwao kwenye walitoka asubuhi. Uone zile pilika pilika zinakuwaga Nairobi. Watu unashindwa wanaenda wapi. Watu wako busy. Watu wako mbio, kwa sababu kila mtu anataka arudi mahali pale alipotoka asubuhi, alipokuwa anakuja mjini. Mpendwa, hayo ni baadhi ya mambo yale ambayo tunayaona na tunajifundisha nayo. Na ndio maana Petro anasema kwamba anatusihi. Ukiona mtu ambaye anakuambia I beg of you, ninakusihi, ni mtu ambaye anajua hicho kitu ambacho anakiongelea. Na kwa hiyo Petro, mtumwa wa Mungu pamoja nasi, mtumwa wa Kristo, anasema kwamba ninawasihi wapenzi, kama wasafiri na wapitaji, ziepukeni tamaa za mwili ambazo zinapigana na roho. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Haleluya. Muwe na mwenendo mzuri. Muwe na mwenendo ambao hautapaka wokovu wenu uchafu. Muwe na mwenendo kama ule uliokuwa na Petro wakati Yesu alishikwa. Walimwangalia wakasema, hata huyu mtu anakaa kama yule mtu. Vile anakaa, vile anavaa, vile anaongea, anakaa ni kama wako pamoja na yule mtu. Mwenendo wako umuige Yesu. Kuvaa kwako kumuige Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua saa nyingine huwa ninashindwa na msinihukumu, lakini ni swali tu huwa ninajiuliza, kwa nini watu wanavaaga vizuri tu siku ya Jumapili? Kwa nini siku ya Jumapili ndio nitasimama nivae suti? Wakati sihubiri sivaagi. Okay, siko sana huko, lakini ni kitu ambacho ningependa tukaweze kujiuliza, mbona uvae vizuri siku ya Jumapili? Kwani Jumatatu Mungu hakuoni? Jumanne Mungu hayuko? Kwa nini niongee vibaya Monday? Kwa nini niongee uchafu Wednesday? Na Jumapili niwe ni mzuri sana? Kwani Jumatano Mungu hayuko? Alhamisi Mungu hayuko? Matendo yangu ni mazuri kuanzia Monday mpaka Monday. Sababu Petro anasema kwamba iweni watu wa kutenda matendo mazuri, ili kama kuna mtu atawahukumu asipate njia ya kuwahukumu na matendo yenu. Acheni matendo yenu yawe mazuri. Na ndio maana yake tukatanguliwa hapa tukasema kwamba wekeni mbali kila aina ya uovu. Unajua ni makosa sana. Kama hivyo nilivyo mimi mwenyewe na hichi kilemba changu, Ifike siku niende mbinguni, Bwana aniambie, ulikuwa unajificha unakunywa pombe, ulikuwa unajificha unaenda kufanya ukahaba, hakuna nafasi yako huku. Itakuwa ni makosa makubwa sana. Ni heri ningefanya mambo hayo kabisa, niyafanye kabisa bila kujificha, kwa sababu utajificha mtu, lakini huwezi ukajificha Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Utajificha mtu, lakini huwezi ukajificha Mungu, na haina haja ya kujificha. Ona shetani alivyo muongo na alivyo mbaya, kwa sababu atakudanganya ukafanya uovu ambao utakusababisha wewe siku ya hukumu ukatupwe jehanamu. Na ndiyo manake Petro anatunenea katika hili neno na anatukumbusha ya kwamba tukae tukijua katika hii dunia sisi ni wasafiri na wapitaji. Hapa si kwetu. Kwa sababu hapa si kwetu, basi inahitajika tukae na discipline ya vile mtu huwa anavyokaa akiwa ugenini. Kwa sababu ukienda katika ugeni huwa unakaa katika discipline ya hali ya juu sana. Kwa sababu hujui utaenda wapi na utafanya nini, na yale mambo utafanya kama baadaye yatakuletea shida. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili ambazo huwa zinapigana na roho. Hizi tamaa za mwili ni nini? Paulo akiongea mambo ya tamaa za mwili anaongea kuhusu nini? Sababu ni vizuri tukaweze kuelewa neno, kwa sababu Petro anasema kwamba tukae mbali na hizi tamaa za mwili, tuziepuke hizi tamaa za mwili. Na Paulo ameongea katika kile kitabu cha Wagalatia, na hapa ndipo nataka tukaweze kusoma Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Paulo amezifafanua tamaa za mwili. Amezikatakata ili tukaweze kuwa na ufahamu na tukaweze kuelewa ni nini tamaa ya mwili hasa ni nini. Sababu nilitangulia kukuambia adui wako wewe kumuona Mungu ni huo mwili wako. Na ni vizuri tukaweze kuifundisha miili yetu kukaa katika mamlaka ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Hii miili ikaweze kumtii Mungu na kumheshimu Mungu. Wakati mwingine huwa ninasikia hofu sana, kwa sababu utapata tuko Jumapili kanisani na mtumishi wa Mungu baada ya ibada ataitana watu waje waokoke wampokee Yesu. Lakini watu walizoea tu, wanaona kama ni mambo ya kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Mchungaji mmoja alifungua kanisa na akampenda Mungu sana na akamtumikia Mungu sana kwa moyo wake wote, na Mungu akambariki na kanisa likawa na watu wengi. Na ilipofika watu, nafikiri ilikuwa ni watu 3,000, alienda mbele za Bwana akamwambia Mungu, ningependa tu ukanifahamishe ni akina nani Na hii kazi ambayo ninaifanya kwa mzigo na uzito na kwa kujitolea kwingi, ningependa tu kanifahamishe, kati ya watu 3,000 ni wapi ambao nitafikisha? Ni wapi ambao kweli wanamfuata Yesu, wanakaa kama Yesu na wanaishi kama Yesu? Na Mungu ni mwaminifu sana. So mchungaji alipoenda akalala, Mungu alimtokea usiku kwa ndoto akamuotesha. Na alipomuotesha alisema kwamba alijiona yuko katika ibada na kanisa limegawanywa mara mbili. Kaona kanisa kuna watu waliwekwa mkono wa kushoto na kuna wengine waliwekwa mkono wa kulia. Wale waliowekwa kushoto ni wengi kuliko wale waliokuwa wamewekwa mkono wa kulia. Na akaambiwa hawa wenye wamewekwa mkono wa kulia ni watu 500 na hawa wengine ni watu 2500. So kati ya watu 3,000 wale watu waliokuwa wanaenda mbinguni ni watu 500 kwa kanisa mzima. Hata kama ni wewe, niambie, moyo wako unaweza ukahisi vipi ukijua vile ambavyo unavyojitolea, ukihubiria hawa watu kila siku, unaitana watu waje watubu, lakini bado wamo tu katika nyumba ya Mungu, lakini mioyo yao ni migumu. Mchungaji alilia sana, akalia sana, akamulilia Mungu kilio kikubwa sana. Lakini Bwana akamwambia kazi ya kuokoa iko mikononi mwake, yeye aendelee kuwa na mwaminifu na ile kazi ambayo Mungu alimpa. Na Mungu akamwambia pengine wakati wa kurudi kwa Yesu maybe wengine watakuwa wamempokea Kristo, although kuna wengine bado watakuwa tu wako katika nyumba ya Mungu, lakini wataenda jehanamu. Ni hasara iliyoje, mtu wa Mungu, ya kwamba kila siku ya Jumapili unalisikia neno la Bwana. Unapoingia kwa YouTube channel kama hizi, neno la Bwana linakuhudumia, lakini moyo wako haubadiliki, tabia zako hazibadiliki. Mungu akikuonya achana na tamaa za mwili, haubadiliki. Kwa sababu kuna watu wanajificha, wanafikiria sisi ndio wanajificha, lakini mwisho itakuwa ni shida kwao. Mpendwa, afadhali ufanye mambo kabisa kuliko ufanye nusu nusu. Raha ya dunia ikupotee nusu nusu, na utakapofika mbinguni ukose uzima. Litakuwa ni jambo ambalo litakuwa si nzuri. So mchungaji akalia, lakini Bwana akamwambia, mimi ndiye niliyekuita, nitafute mimi na uendelee kunitumikia. Huko kwengine wachana nako, kwa sababu umeniambia nikuonyeshe wale ambao watafika na nikakuonyesha. Kwa hivyo ni uendelee kuwa mwaminifu na ile kazi nimekupa. Ikawa ni changamoto kwa mchungaji na ikamvunja moyo sana, ikafika mahali hata angependa kuondoka duniani, lakini Mungu akamwambia bado kazi yako haijaisha, endelea kuifanya kazi mpaka siku ya mwisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Ningependa tukaangalie neno hili ambalo Paulo anaongea hapa in Galatians 5 verse 19 and 21. Na Paulo anaongea kuhusu mambo haya. Tamaa za mwili ni nini? Je, mtu wa Mungu, kuna uwezekano katika mambo haya ambayo tutayataja hapa, kuna mojawapo ambayo yatakuzuia wewe kumuona Yesu? Kuna mambo baadhi ya haya ambayo tutayataja katika hiki kitabu cha Wagalatia yatakuzuia wewe kumuona Mungu. Si ubadilike, si uachane na tamaa za mwili. Hizi tamaa zinapigana na roho, kwa sababu roho si wa hapa, mwili ni wa hapa, mwili ni udogo, na kwa hiyo mwili uko kwake, lakini roho inapigana na mwili kwa sababu roho haina nafasi katika ulimwengu.
Na kwa hiyo ni vyema ukaweze kujiita mkutano tunapolisoma neno la Bwana. Ujiulize, je, haya mambo ambayo yanatajwa kwa hiki kitabu, kuna moja yapo ambayo imenifunga, ambayo Yesu akirudi siku kama hii ya leo sitaweza kumlaki, sitaweza kumuona? Jina la Bwana lipewe sifa. Wagalatia 5 mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofuatana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Angalia, Paulo anasema kwamba ninawaambia mapema kama nilivyokuwa nimewaambia tangu hapo mwanzo. Wale watu ambao wanashiriki na mambo haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Mtu wa Mungu, kwa nini ukubali shetani akupotezee muda? Sababu shetani anakupotezea muda. Kwa nini ukubali shetani akudanganye? Kwa sababu shetani anakudanganya. Na tumeona dhahiri matendo ya mwili. Paul defines the lust of the flesh or desires of the flesh as sexual immorality, impurity, sexuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions, envy, drunkenness, orgies, and things like this. I warn you, as I warned you before, that those who do such things will not inherit the kingdom of God. Wale watu ambao wanashiriki katika mambo haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo neno limesema. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kujihadhari na kujiangalia sana. Kwenda kanisani siku ya Jumapili hakutakuokoa. Kuwa rafiki ya mchungaji hakutakuokoa. Kama unashiriki katika haya mambo, ujue hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, Petro amesema ya kwamba wapenzi, ninawasihi mjiepushe na tamaa za mwili. Hizi tamaa za mwili huwa zinapigana na roho. Tamaa za mwili ni nini? Paulo amesema hapa katika kitabu hiki cha Wagalatia, eti matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofuatana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo jinsi ya hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Wewe kama ni msherati, wewe kama ni mlevi, sababu sahi kanisa kuna walevi wengi sana. Walevi ni wengi sana katika nyumba ya Mungu. Na si walevi wa Roho Mtakatifu, ni walevi wa pombe. Wanakunywa Jumapili mtu yuko sawa. Kuna wagomvi, kuna wazinzi, kuna wachawi, kuna waabuduo masanamu. Hao watu ukijipima vizuri uone uko katika kategori ya hao watu, ujue ya kwamba hauna nafasi katika ufalme wa Mungu.
Tunaweza tukakupaka mafuta sana, lakini huu ni ukweli wa neno la Mungu. Hauna nafasi katika ufalme wa Mungu unless ubadilike, unless uisikie sauti ya Mungu kupitia neno lake na neno la Mungu likubadilishe. Mtu wa Mungu, jua kwamba hauna nafasi kabisa katika ufalme wa Mungu. Utoe sadaka, hata utoe tithe kubwa, lakini kama unafanya mambo kama haya, ujua kwamba hata ukiandikwa kwa rejista ya kanisa, hata ufanywe mzee wa kanisa, hata ufanywe second commander ya mchungaji, kama unafanya mambo kama haya, ujue katika ufalme wa Mungu hauna nafasi. Na haya ndiyo baadhi ya mambo yale ambayo yatazuia watu wengi kumuona Mungu. Ni mengi sana, lakini haya ni baadhi ya mambo hayo Paulo anayaongea hapa, mambo ambayo yatamzuia mtu kumuona Mungu. Nimetumwa na Mungu ili nikaunenee moyo wako, na kwa sababu nimekunenea, usiukaushe moyo wako. Acha neno la Bwana likubadilishe, acha neno la Bwana likusaidie. Jina la Bwana lipewe sifa. Asante sana na Bwana akubariki. Tutakutana wakati huo mwingine katika neno la Bwana. Jina langu naitwa Mchungaji Joel, ni mzima na ninakupenda na upendo wa Kristo Yesu. Amen.